Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakupa fursa ya wewe kuweza kujifunza darsa za aina mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Napo ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii pendwa kabisa, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili tuweze kupata jumuiya ya watu wengi zaidi watakaoweza kushiriki katika channel yetu hii, nao wapate kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba za asili. Leo katika video hii nimependa kuwaleteni darsa ambalo nitakuwa nikiwafunza na kuelekeza namna ya mtu aliyeathirika au mtu aliye na tatizo la jini mahaba au jini shetani au jini yoyote wa kichawi. Bimaana hii dawa au njia hii itamsaidia na kumfaa kwa yule aliye na tatizo la jini mchafu katika mwili wake. Kwa hii ni dawa maalum kwa ajili ya kukimbiza mapepo machafu, majini mabaya ambao wanaleta athari na madhara makubwa katika miili yetu. Kuna vitu ambavyo vitakulazimu wewe uweze kuvitafuta, na iwapo utakavyovipata basi utakuwa umefanya ukamilifu wa zoezi lako kwa ajili ya kumuondosha jini mchafu katika mwili wako, ambaye jini huyo anakusumbua, anakupa madhara ya maradhi, anakupa madhara ya kiuchumi, anakuondoshea bahati na kukupa mizigo mizito ya nuksi katika mwili wako. Kwa hiyo hii dawa ni maalum sana kwa ajili ya kuweza kutibia tatizo la mtu aliyeathirika na jini mchafu, iwe ni jini ambalo limesukumiwa, yani bimaana umetumiwa jini, au jini ambaye yeye binafsi amekuvagaa, yani amekupenda tu akakuvaa, au ni jini ambalo wewe binafsi umelivuka au kulitambuka katika njia ambazo ulikuwa ukipita ndani ya mizunguko yako. Kwa hii ni dawa maalum ambayo itakusaidia kwa namna kubwa sana kwa kuondeshea tatizo la athari ya kichawi ambalo lipo katika mwili wako lililoingizwa na jini. Vitu ambavyo natakiwa wewe uweze kuvitafuta ni vitu hivi. Utaandaa vitu hivi ambavyo mimi nitakavyokuanza kukutajia hapa. Kitu cha kwanza natakikana wewe uandae dawa moja inaitwa halititi. Na hivi vitu vyote kwanza nakupa angalizo au nakupa utayari wa uelewa kwamba vitu vyote hivi ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekutajia vyote vinapatikana katika maduka ya dawa za asili au maduka ya dawa za Kiarabu. Maana usije ukawaza kwamba la, sasa nitavipataje? Ni njia nyepesi sana. Hivi vitu vinapatikana, ni pesa yako tu. Maana ukienda madukani na ukiviulizia vyote kwa wakati mmoja unavikusanya na unakuwa navyo. Kazi itakuwa ni kwako katika utekelezaji dhidi ya kutengeneza hii dawa. Ni nzuri sana. Tafadhali naomba usiweze kupuuzia hili jambo. Ni dawa ambazo mimi nazitoa nikizifanyia kazi na zinanipa majibu yaliyokuwa mazuri zaidi. Dawa ya kwanza ambayo wewe itakulazimu utafute ni dawa moja ambayo inaitwa Halititi. Hii dawa Nenda katika maduka dawa za Kiarabu, nenda uweze kuulizia na kuchukua dawa ambayo inaitwa Halititi. Hii ni dawa kwanza ambayo inaitwa Halititi. Dawa pili, katafute dawa moja inaitwa Kamun Abiadhi. Kamun Abiadhi. Hizi dawa ni za Kiarabu, kwa hiyo nenda kaulizie dawa ambayo inaitwa Kamun Abiadhi. Na dawa nyingine, kuna dawa inaitwa Kamun Aswad. Kamun Aswad. Hii ni dawa ya tatu. Dawa ya kwanza ni Halititi, dawa ya pili Kamun Abiadhi, na dawa ya tatu ni Kamun Aswad. Baada ya hivyo, tafuta dawa nyingine ambayo ni ya nne, inaitwa Pachori. Tafuta dawa nyingine ambayo inaitwa Pachori. Hii ni dawa ya nne. Dawa ya tano inaitwa Pakanga. Katafute dawa hii inaitwa Pakanga. Dawa ya sita inaitwa Kaful Maiti. Dawa ya sita inaitwa Kaful Maiti. Dawa ya saba, tafuta majani ya mkunazi. Tafuta majani ya mkunazi. Dawa ya nane ni udi karaha. Tafuta udi karaha. Hii ni dawa ya nane. Dawa ya tisa ni kivumbasi, au kwa jina lingine kuna baadhi ya makabila wanatumia kama jina la malumbasi. Kwa tafuta kivumbasi, na kuna kivumbasi cha namna mbili, kuna kikubwa na kidogo, lakini ninachokizungumzia hapa ni kile kivumbasi kidogo. Tafuta kivumbasi kidogo ambacho ni kivumbasi ambacho kipo katika mapori tu, hata wewe pia unaweza ukakitafuta, kinanukia sana, yani ukikiweka ndani kinanuka sana. Kwa tafuta kivumbasi. Hii ni dawa tisa. Dawa ya 10, tafuta dawa moja inaitwa kiapo. Dawa moja inaitwa kiapo. Kama kwetu kule Kigoma tunatumia kwa jina la kishinda wachawi. Kule kwetu Kigoma tunatumia kwa jina la kishinda wachawi. Kwa lugha ya pwani ni kiapo au mwavi. Dawa 11 ni msubiani. Hizi ni dawa ambazo nimekutajia. Dawa ya kwanza ni halititi, dawa ya pili Kamun Abyadh, dawa tatu Kamun Aswad, dawa ya nne ni pachori, dawa ya tano ni pakanga, dawa ya sita ni kaful mait, na dawa saba ni majani ya mkunazi, na dawa ya nane ni udi karaha, dawa ya tisa ni kivumbasi, dawa ya 10 ni kiapo, na dawa 11 ni msubiani.